Huge livestock losses in recent days. According to the residents, lions, cheetahs and hyenas have been invading their homes from the Tsavo National Reserve and now fear the next casualties could be their children. They are pleading for swift intervention by the Kenya Wildlife Service Rangers.
Sisi kama wakaaji wa Mlekenyi tunasikitika sana shauri ya kuhangaishwa na chui. Tumeanza kufuga mbuzi kidogo kidogo, lakini mwisho wake ama mwisho wa siku huwa hatujui pahali huwa zinaenda. Mwaka jana nilikuwa nimefunga mbuzi huwa za mapacha na zilipotea mbuzi 9. Na hadi wa leo sikuona ni wapi ama ni wapi hizo mbuzi zangu pale zilienda. Jirani yangu mwingine pia naye zake zilifanyika hivyo hivyo. Chui akaja akavamia akaziua mbuzi 13. KWS waliitwa, walikuja wakapiga picha zao, wakaja wakabeba mnyama wao ambao chui alikuwa amelala pale ndani kwa hilo boma la hizo mbuzi. Usiku wa kuamkia juzi, kuna jirani yetu mwingine pia mbuzi zake ziliuliwa 3 na chui. Chui alikuja mara ya kwanza akavuta mbuzi wa kwanza akaenda na yeye, wenyewe akaamka pia. Walipoamka chui akakimbia. Waliporudi kulala bado akarudi tena akaja akaua zingine 2. Usiku wa kuamkia leo asubuhi, jirani yangu Elizabeth Keke alivamiwa jana saa 4 za usiku na chui, ambao walikuja wakabeba mbuzi moja wakaua kabisa na wakavuruta wakaenda nayo hadi juu mlimani. Sasa sisi wakaaji wa Mlekenyi tuna wasiwasi mwingi, maana huyo chui haswa anapita katikati ya miji na kuna watoto, na haswa sasa ni wakati wa shida kupambana janga la corona. Pengine mtu ametoka usiku kujisaidia, haswa ni tisho kubwa kwa sisi wananchi. Ombi langu ama ombi la kijiji ni KWS iweze kuzuia wanyama wake, la sivyo wananchi wachukue hatua pambane na wanyama.
Kusikia mbuzi napiga makelele kutoka hivi, mbuzi iko chini. Wakati kijana wangu ametoka kutupa fimbo akatokezea na huko nyuma. Mimi na kutokezea akawa ameenda. Alipoenda tena akarudi. Sasa huko kurudi mimi ikabidi nilale nje, nikachoma nini? Nikachoma mavi ya ni mavi yao hapa, ndio hata ngaibidi kulala hivyo hivyo nje mpaka kukapambazuka. Mbuzi zangu zimebakia ni 2. 10. Zinapotea hivi. Siwezi jua zimepotea na nini.
Tumehangaishwa sana.
Another news.